Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameanza ziara ya wiki moja huko Mashariki ya Kati, akilenga zaidi suala la Iran na kundi la Islamic State. Alipowasili leo nchini Jordan, Pompeo amesema anataka kutoa ujumbe wa wazi kuonyesha kuwa Marekani ina nia ya dhati kwa eneo hilo kushinda vita dhidi ya Islamic State na kuhakikisha Iran haidumazi uthabiti katika eneo hilo. Katika mazungumzo yake atakayofanya Jordan, Pompeo anatarajiwa kujadili hali nchini Syria ambako utawala wa Trump unapanga kuondoa wanajeshi wa Marekani 2,000. Ziara ya Pompeo itampeleka hadi nchini Misri, Bahrain, Umoja wa Falme za Kiarabu, Qatar, Saudi Arabia, Oman na Kuwait. Rais Donald Trump anatarajiwa kulihutubia taifa leo usiku, ikiwa ni siku ya 18 tangu kufungwa kwa baadhi ya idara za serikali kuu, huku mivutano kati yake na Wademokrat ikiwa juu kuhusu suala la fedha za ujenzi wa ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Trump anafanya juhudi zote ili kuonyesha umuhimu wa kupata fedha za ujenzi wa ukuta huo. Alhamisi, Trump anapanga kwenda kwenye eneo la mpakani. Jumatatu, makamu rais Mike Pence aliwaambia waandishi wa habari kwamba kuna mzozo mkubwa kwenye mpaka wa Marekani na Mexico na kuwalaumu wa Demokrat kwamba wanakataa kufanya mashauriano ya kufungua tena idara za serikali kuu. Rais Donald Trump atatembelea mpaka wa Marekani na Mexico wiki hii katika hatua nyingine ya kuishinikiza Congress katika majadiliano ya ukuta wa mpakani yaliyosababisha kufungwa kwa baadhi ya shughuli za serikali. Maafisa wa White House wanasema atakwenda mpakani Alhamisi kukutana na maafisa wa ulinzi katika eneo hilo la mpakani. Hawakutoa maelezo kamili kuhusu eneo gani hasa atakalotembelea. Ziara hiyo ilitangazwa wakati baraza la wawakilishi linalodhibitiwa na Wademokrat linagoma kutoa fedha katika ujenzi wa ukuta huo ambao umekuwa moja ya changamoto kubwa katika utawala wa Trump.